Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bwana, Taifa Stars wamemaliza mchezo, wamepoteza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ndani ya dakika 90, tathmini yako umeuonaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa pande zote mbili. Ukiangalia sisi ambavyo tumecheza kama Tanzania, mi kwangu mimi hatukutengeneza nafasi nyingi sana kulingana na uwezo wetu jinsi ulivyo, tofauti na Waganda ambao unaona second half walivyorudi walikuwa na quality kubwa sana wachezaji ambao imepelekea mistake nyingi ambazo zimetengenezwa, mistake ya mwisho imekwenda kuzaa goli. Kwa hiyo quality ndio ambayo imekwenda kuamua mchezo. Ukiangalia hata mbinu first half walivyocheza, low mid block Uganda walikuwa vizuri sana, hawakuwa na ruhusu nafasi nyingi sana kwenye lango lao, tofauti na sisi ambao tumekuja second half tumeopen mchezo nao wamekuja kutuadhibu. Kwa hiyo kwangu tumeadhibiwa kwa usahihi zaidi wa makosa yetu ambao wamepelekea tumepoteza mchezo wa leo.
Kipindi cha pili Uganda wanaonekana wamedominate sana mpira, tena eneo kabisa la katikati, nazungumzia midfield. Unadhani makosa kwa upande timu ya taifa Tanzania alikuwa wapi?
Ni mahesabu ya mwalimu. Mwalimu ukiangalia second half amefanya mabadiliko mawili. Moja ni kumtoa Faridi Musa Maliki, amemtoa Kibu pamoja na Mpole, ameingia Lianga, ameingia Anwar Jabil pamoja na Tepsi Evans. Ukiangalia namna ambavyo walicheza first half na second half, hakuna mabadiliko aina yoyote. Lone striker kwa center back watatu, Uganda akaja okay moja kwa moja. Mara ya kwanza tumewini, kwenda tukawashambulie kwao. Unaona nao pia second half wameongeza washambuliaji kwenye eneo lao la juu. Mwisho wa siku makosa yametokea kwetu. Na mimi kwangu naweza nikasema kitu kimoja ambacho ni cha kimsingi sana, quality ya wachezaji wetu wa Tanzania bado ni ndogo. Ukiangalia hawa Waganda ndio ambao wanacheza ligi yao ya ndani na pia wana wageni kwenye ligi yao, lakini wanafanya vizuri zaidi tofauti na sisi ambao tumekuja kutugharimu kiasi hiki.
Kwa mfupi, labda unaitazama wapi sasa timu ya taifa Tanzania kwenye kufuzu kwenye michuano hii ya CAF Champions League, wakati nyumbani wameshakwisha kupoteza bao 1-0?
Mchezo wa marejeano unakwenda kucheza kwenye uwanja wa Vipers nyumbani kwao, na ukiangalia hii national team ambayo leo imecheza ni timu tano zimetoa wachezaji tofauti, kwa maana KCCA, Viper na wengineo, lakini Vipers wametoa wachezaji wanne, wachezaji watano kwenye national team moja. Wanakwenda kucheza kwenye uwanja wao nyumbani, na pia kuna wengine hapo kwenye bench wanaifahamu zaidi, wanaofahamu zaidi uwanja wao nyumbani. Kwangu sioni nafasi kubwa zaidi kwa Tanzania kwenda kufanya maajabu. Yawezekana ikatokea, lakini kwenye quality ya wachezaji na nature ya Uganda tunavyowafahamu wanapokwenda nyumbani kwao, quality yao inakuwa ipo juu, wana intensity kubwa sana na wanahitaji zaidi kwenda mbele. Kumbuka kuna kitu kimoja, Waganda mechi za Tanzania zaidi wanapokuja nyumbani ama nyumbani kwao huwa wanatumia ni kama platform ya wao kujitangaza kisoka. Ukiangalia hii timu yao ya taifa, wapo wachezaji wageni. Kuna mchezaji mmoja akavaa namba 23 wa timu ya taifa ya Uganda, ametoka almost 2 weeks nyuma, ametoka Afrika Kusini, ameenda Vipers, ni wana quality. Kwa hiyo kwangu sioni timu ya taifa inavyokwenda mbele kwenye kufuzu kwenda CHAN. Kwa hiyo nisiwe muongo, niwe wazi kabisa. Sioni nafasi ya kwetu kufuzu kuelekea CHAN msimu huu.
Ukiwa sasa kama mchambuzi mahiri sasa, labda unaweza kumshawishi nini mwalimu ambacho, au ni mbinu gani ambayo unaweza kumpa mwalimu ambayo ana uwezo wa kwenda kufanya mabadiliko ya mabadiliko kwa upande wa pili, yani mabadiliko chanya, ili kuweza kupata matokeo na kufuzu katika michuano inayofuata?
Arejee huu mchezo wote, yani akae angalie michezo miwili, mchezo ambao umechezwa Zanzibar, Zanzibar Heroes na Uganda, alafu then aangalie mchezo hii huu wa leo, kwa maana ya kwetu sisi na wao. Kuna makosa ambayo Uganda wanayo, twende tukafanyie kazi. Akigundua kule kwenye mchezo wa Zanzibar, mchezo wa leo, inawezekana akaenda kubadilika kwenye kikosi chake, lakini akienda kwa mahesabu ya kwake peke yake, basi unawezekana kwenda kufungwa. Kuna kitu kimoja ambacho ukimwangalia kocha wa Uganda amekifanya Michu, walocheza Zanzibar na wacheza leo first half wote ni tofauti. Yaani amebadilisha kikosi cha kule, amekitoa, amekika kikosi chingine. Kuna kitu ambacho anajaribu kukitengeneza na kuwa bora. Kwa hiyo kwangu ni kimu kukaa kuangalia michezo miwili ambayo Uganda amecheza na Zanzibar Heroes, Uganda ambao amecheza na sisi. Kuna makosa ambayo ameyafanya, aende akarekebishe, kwa maana kwenda kuadhibu Uganda, na pia kuna mapungufu kwetu sisi atakwenda kuyaona na kusaidia kurekebishika na weza kusaidia kwenye mchezo unaofuata. Na vile vile sio jukumu la mwalimu peke yake, hata wachezaji ni kukaa na kuangalia kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja anajaribu kuweza kuyafanya kwenye mchezo, wawe wakamilifu, nafahamu ni binadamu na wao, lakini kwenda kupunguza. Kama ulikuwa na makosa 60%, punguza basi abaki hata 20 au 30, uweze kusaidia national team uweze kusonga mbele.